Haya. Katika kuiangazia masuala mazima ambayo yanahusu hasa nchi ya Marekani baada tu ya kutangazwa rasmi kwa rais mteule wa 47 Donald Trump asubuhi ya hii leo, basi moja kwa moja tunaye mchambuzi wa masuala mazima ya kisiasa Hamduni Maliseli atupitishe huko haraka haraka ili tuone ukubwa zaidi wa nafasi hiyo. Habari
Njema njema njema, Bila shaka ni njema, alhamdulillah.
za huko utokako? Bila shaka nafasi hii ya Rais Donald Trump ulikuwa umeshaitabiri tangia awali, hasa kitu gani kilichokukosha kwake?
Nilitabiri mapema sana, Ilikuwa siku nikosha mie na si mpenzi wa Trump, lakini ni mpenzi wa chambuzi na zilizokuwa sahihi kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa kushinda kwa sababu ya hali halisi ya uchumi wa Marekani, siasa za nje za Marekani, kudhoofika na kuimarika kwa siasa sera za mambo ya nje ya Marekani, kubadilika kwa siasa za ulimwengu na kadhalika, ushawishi wa Marekani kupotea katika miaka karibuni, lakini pia uchumi wa Marekani kudhoofika sana. Katika msingi huu niliona kabisa kwamba anaweza kushinda uchaguzi, atashinda. Inawezekana anaweza basi kusema anaweza, nisema atashinda uchaguzi, nisema mapema zaidi ya mwezi mmoja na zaidi zaidi kwa wale ambao tulizungumza nao. Lakini pili, kudhoofika kwa chama cha Democratic katika sera mbalimbali zinazohusiana mambo ya nje ya Marekani, uchumi wenyewe ulivyokuwa, hali ya maisha ilivyokuwa na kadhalika, na kushindwa kudhibiti nguvu za nje ambazo zimekuwa zikifanya Marekani sasa kuanza kuhangaika, kwa sababu ushawishi wa Marekani umepungua sana katika masuala ya biashara, ushawishi wa mambo wa Marekani umepungua sana katika masuala ya uchumi, na ushawishi wa Marekani umeanza kupungua, inaanza kupata nguvu zake na utiisho katika masuala yanayohusiana na mambo ya kijeshi. Afrika hapo wana AFRICOM ambayo inakuwa Djibouti na sehemu nyinginezo, lakini haionekani kuwa na nguvu kwa sababu kumetokea mapambano hapo Yemen, bado hawezi kuwadhibiti Wahouthi. Hili ni jambo la hatari. Wahouthi ambao karibu sana na Djibouti na Ethiopia na Eritrea ni ng'ambo ya pili tu ya Yemen ya ule mto, lakini ya mfereji, lakini inaonekana wameshindwa Wahouthi, wameshindwa nini, wa Marekani wameshindwa kuwadhibiti Wahouthi ambao karibu sana kwa kweli. Wapiganaji huko Iraq wanaonekana kushambulia mpaka kambi za Marekani ziko Iraq. Lakini huko Syria wanaonekana wanafanya hivyo wanaoitwa waasi kwa ujumla huwa ni wapiganaji, lakini wanaitwa waasi ambao wanashambulia magaidi wanashambulia kambi za Marekani, jambo ambalo lilikuwa si jambo la kawaida kutokea katika mazingira haya. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Marekani imepungukiwa nguvu, lakini uwezo wa kuifanya Ukraine idhibiti Urusi umeondoka, na kila siku kila Marekani wanapeleka silaha, kupeleka pesa na kupeleka hata askari, bado wanaonekana wanapigwa zaidi Ukraine kuliko watu wengine. Kwa hiyo na silaha za Marekani zimeonekana kudhoofika mbele ya silaha nyingine za mataifa mengine kama Iran ambayo makombora nini hizi nini kama Shahidi hizi nini makombora ya Shahidi na ndege zisizokuwa na marubani, Wamarekani bado wanaonekana himara zao haziwezi kuwazuia. Kwa hiyo vitu vingi sana vimeonyesha kwamba Marekani anadhoofika na hawezi kushindana tena kwa ukubwa ule aliokuwa nao wa miaka mingi dhidi ya Warusi. Lakini vile vile katika masuala ya biashara, China ameonekana kupiga hatua kubwa zaidi, na mgogoro wa China na Taiwan unazidi kumfanya Marekani kuonekana dhaifu, kwa sababu China anapeleka ndege mpaka ndege 150 kuingia Taiwan na nini, na bado Marekani anashindwa kudhibiti kama alivyokuwa anafanya mwanzoni. Kwa hiyo mimi nafikiri kadri muda unavyopita Marekani anapungua. Kwa kurejea kwa Trump au pengine Trump kuanza kugombea ilikuwa inawapa tumaini wa Marekani, kwa fikra zangu mimi, na ndivyo ilivyokuwa sasa, kwamba anaweza kuirejesha Marekani katika utaratibu na utisho wake wa zamani, na ile slogan yake ya kwamba "We want to make America great again" iliwapa matumaini makubwa zaidi. Kwa hiyo wamepiga kura, wamemchagua Trump kwa kishindo Electoral College ameshinda na kura za wananchi na people's nini inaitwa popular nini votes ameshinda. Kwa hiyo tunasubiri kuona kinachokuja kumbele safari, lakini kimsingi haya ni miongoni mwa mambo machache yaliyonifanya niamini kwamba anaweza kashinda, mbali ya kukataa ushoga na hili ni jambo kubwa, na kukataa utoaji wa mimba Na alafu na kupambana na uhamiaji haramu na kuwafanya Waafrika na Wahindi na watu wengine waanze kufikiria kurudi makwao wakajenga mataifa yao.
Na uhamiaji haramu.
Kwa hiyo ni mambo ambayo nafikiri wa Marekani waliyafurahia zaidi haya, kwa sababu wanaishi au watu kwamba wanakula kile ambacho walitakiwa wakila wa Marekani
Wenyewe. Bila shaka nchi za Afrika zitanufaishwa vipi na nafasi hiyo ya Donald Trump?
Na ndio tatizo kubwa ambalo watu kwamba kuna manufaa kutokana na Amerika kutawaliwa na Trump au kutawaliwa na mama yule alioshindwa
Kamala.
Na Harris Kamala.
Nafikiri ni kosa kubwa la kwanza la msingi. Hatujifikiri wenyewe kama Waafrika, hatuji na mikakati yetu wenyewe kama Waafrika kuweza kupambana na kile kinachotukumba kama changamoto. Hii ni tatizo kubwa. Wakati nafikiri Afrika itanufaika kwa namna moja kuwapata wataalamu kutoka Marekani ambao watakuwa wamefukuzwa. Wataalamu wengi sana wa Afrika wako Marekani. Na nafikiri sasa hivi wameshapakia mabegi yao kwa sababu Trump sio mtu wa mzaha na ni mtu wa vitendo. Na watarudi Afrika. Kwa hiyo Afrika itakachokipata kikubwa zaidi ni kupata nguvu za utaalamu na taaluma ya watu kwa Amerika kwa miaka mingi kurudi katika mataifa yao na kuweza kuendeleza chumi zetu. Hii ni jambo linawezekana, wawe wachumi wenyewe, madaktari, wahandisi na watu wengine wanarudi kwao na watasaidia kujenga chumi zetu na kuziimarisha, lakini pia kuleta na fikra mpya na fikra mpya chanya na hasi, hata fujo. Waweza na fujo za Ohio na Michigan wakazileta huku. Na kwa hiyo serikali zetu lazima zijiandae kupokea changamoto hizo na kuzikabili kwa ukamilifu na kwa utaratibu mzuri, ambako hao watu waone kwamba kuna kumbe nyumbani ni nyumbani na mtu hataki kuhama nyumbani ila kwa sababu maalum na arejee.
Bila shaka.
Naam.
Sawa. Lakini pia tungetamani kufahamu hapo Mzee Hamdun, tofauti kubwa ambayo umeona kati ya uchaguzi wa wenzetu Marekani na uchaguzi wa hapa kwetu na tunaelekea katika ni upi hasa?
Wamefanya wapata uhuru 1773. Wamepata uhuru 1773, ni mbali mno, Ni mamia ya miaka.
Sana.
Maendeleo waliyopata ni makubwa, sasa hatujachangiwa na watu. Mle kuna Waisraeli, ni mchango wa watu wa dunia nzima kwa hiari zao au kwa lazima. Kwa hiyo hivi vitu unaweza kuona uhamishaji wa mitaji kutoka Hispania, kutoka Ugiriki, kutoka Ureno, kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani na sehemu nyinginezo, ndio inaifanya Amerika ionekane hivi leo ilivyopiga hatua. Kwa hiyo swala la kulinganisha kwamba tunaweza tukalingana tukafanana kati ya Tanzania na Amerika katika uchaguzi ni mambo magumu sana. Lakini kwa muda wa miaka 60 hatua tuliyoipiga ni hatua ya kutia matumaini makubwa, sababu wao kwa miaka 60 walikuwa hawajafikia hatua hii. Walikuwa bado wanarushiana mawe, wanapigana kila pahala na wanapigana kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kaya kwa kaya, ikiwezekana hata mtu kwa mtu. Kwa hiyo vita wenyewe kwa wenyewe ilikuwa ni kubwa sana katika miaka hiyo. Katika miaka 50, 60, 20 ulikuwa bado kuna mgogoro. Sisi tumepiga hatua na hatua tunayoipiga ni hatua ya kasi, japokuwa tunashindwa kuijua kwa sababu tunajilinganisha na wale waliotangulia mamia ya miaka iliyopita na ambao walikuwa na rasilimali nyingi zilizotoka kwetu. Sisi hatujamuibia mtu yote, lakini Amerika imejengwa na rasilimali zilizotoka Afrika, rasilimali watu na rasilimali zenyewe hizo, kwa maana ya mali asili. Kwa hiyo sisi tuko tofauti, lakini tunakwenda na tutafika pale, tutafanikiwa. Tanzania nayo imepiga hatua. Nafikiri kuwa na tume ya uchaguzi ya kawaida, alafu kuwa na tume huru ya uchaguzi ni hatua nyingine. Itakwenda katika mapungufu yake, lakini kila hatua tunayopiga, kila upungufu ule unaonekana unazibwa, hata kabla ya miaka miwili mitatu tunapiga hatua. Nafikiri uchaguzi wetu ni bora zaidi kwenye hoja hii inayokuja nayo ya mwisho. Uchaguzi wetu ndio uchaguzi ulio huru na bora zaidi, kwa sababu hatuchaguliwi watu sisi.
Bila shaka.
Minority Marekani, yani watu wachache wa Marekani, maseneta katika majimbo wanachagua rais. Watu wasiozidi 500 wanawaamulia watu milioni zaidi ya 300 rais wa kuwatawala. Tuliona wakati ule wa Hillary alishinda people's vote, hizi zinaitwa popular votes.
Ndio.
Lakini akaja kupigwa na hawa watu tu 500, akagaragazwa, akaondolewa. Sisi kwetu akishinda rais anakuwa ameshinda kwa kura za watu, wachunga mbuzi, wachunga kondoo, wavuvi, walevi na watu wa asili zote, wote wanashiriki kumchagua rais wao. Amerika ni tofauti kidogo. Na ndio maana sasa wampata bahati, wanasema ni kwa mara ya kwanza mtu kushinda katika baraza, ni katika Electoral College, na akashinda kura hizi zinaitwa People's Votes ambazo ni kwa hiyo ni kwetu sisi, tofauti yetu, ubora wetu sisi ambao Amerika inabidi wajifunze. Tuna mambo ya kujifunza kwao, lakini inabidi wajifunze utaratibu wa rais kuchaguliwa na watu wote katika nchi.
Demokrasia.
Demokrasia ya kwetu iko very straight. Sio tena mizengwe hivi, maana hii demokrasia ya Marekani ni mizengwe, pamoja na kwamba watu wanaisifu sana, wanaisifu kwa sababu hawatwalii vizuri katika katiba yao na taratibu zao za uchaguzi.
Lakini nimependa kwamba umeshauri kwamba kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, basi matokeo yasikae muda mrefu kama tulivyoona kwa Marekani.
Bila shaka, bila shaka. Matokeo yachukue muda mfupi kutangazwa, kwa sababu inawezekana mno.
Inawezekana sana tu. Hata kama ungechagua watu 100 waweze kuhesabu, inawezekana, hata kama si vyombo. Lakini sasa hivi tupo katika ulimwengu wa teknolojia. Inaweza kupa matokeo kila baada ya dakika 5, 6, 10, ngapi. Kwa hiyo itangazwe tu mapema na mbichi na ziwe mbichi. Unajua kuna msemo wa Kiingereza call spade a spade. Yaani koleo, kijiko hakiwezi kuitwa koleo kwa sababu tu vinafanana muundo. Au koleo ukaliita kijiko kikubwa. Au kijiko kiita koleo dogo. Hapana. Koleo ni koleo na kijiko ni kijiko. Tuna mafanikio makubwa sana na tuna mapungufu ambayo lazima watu wanafanikiwa mara zote ni wale wenye kutatua changamoto zinazowakuta. Changamoto ya mwaka jana isiwe changamoto ya mwaka huu, hapana. Tuone yale mwaka jana yapungue, kama kuna kuja mapya nayo tuyadhibiti na tuanze kuona jinsi gani ya kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Lakini kimsingi tuondokane na fikra za kuwa tunachagua, tunafanya uchaguzi ambao unadumu tena wiki au siku 5 au siku 4 au siku 3 hakujatangazwa rais. Hapana, tangazwa rais haraka. Wenye kutaka kwenda kulalamika walalamike katika ngazi za ubunge na madiwani na nini, na pengine katiba yetu kwa mbele ya safari katika marekebisho itakuja pengine kulalamikia hata matokeo ya urais, jambo ambalo ni jema, basi iwe hili ni jambo ambalo nafikiri ni jema zaidi. Na uchaguzi wa amani, kwa sababu Amerika wamefanya uchaguzi, nchi kubwa sana, majimbo 52 nafikiri, lakini hakuna mahala kulikuwa na fujo za kupita kiasi na hakuna sababu ya kupiga kelele, na hawakutukanana sana. Viko vijembe vya kawaida, vijembe katika kampeni ya kawaida, lakini waliheshimiana. Na hili ni jambo kubwa na muhimu zaidi katika uchaguzi. Sisi tuna uchaguzi wa mihemko unatugharimu, kwa sababu kuna maisha mengi na makubwa na marefu baada ya uchaguzi ambayo yanakuwa ni marefu miaka 5 kwa katiba yetu sisi. Kwa hiyo hii kama mnakhtilafiana, mnafanziana tabu, mnadharauliana na hivi, mnaharibu murua wa mambo. Hizo siku zinazokuja mtakuwa mtazamani usoni. Mtu anaachana na mkewe kwa sababu tu aloshinda jirani, na hapo sitakwenda zaidi maana hatari. Yes.